Ninapenda kuwakaribisha tena katika YouTube channel yangu inayojulikana kama Thom Kavishe Gospel TV. Kama kawaida, channel yangu inahusika na mambo ya neno la Mungu pamoja na masuala ya ujasiriamali, kutiana tu maarifa ama kuelekezana uzoefu, tunashirikishana tu uzoefu kwa habari ya mambo ya ujasiriamali au mitego ya fedha. Karibu sana. Leo tunakwenda kufanya hesabu sasa ya chakula ambacho nilikuwa nimetuma, namna ile ya uchanganyaji wa chakula cha kuku chotara kwa ajili ya nyama. Nakumbuka nilirusha klipu mbili. Ya kwanza ilikuwa ni kwa ajili ya kuku chotara kwa ajili ya nyama, alafu nikarusha nyingine kwa ajili ya kuku chotara kwa ajili ya mayai, kwa sababu pia wale kuku chotara Sasso au Tani Bro au wengine pia na wenyewe wanataga, japo si watagaji wazuri sana kama layers ama kuku wengine wa mayai, lakini pia ukitengeneza chakula vizuri ama ukawapa chakula cha mayai pia ni watagaji wazuri. Lakini namna ya uchanganyaji lazima iwe tofauti, kwa sababu kuna namna ambayo ukichanganya, ukizidisha vitu fulani fulani, wale kuku wanakuwa wanajaa mafuta zaidi, kwa hiyo hawawezi kutaga. Leo nataka tufanye hesabu sasa ya uchanganyaji wa chakula chetu, vitu vilivyotumika, gharama zake, jumla ni kilo ngapi na bei zake, alafu tuone kilo moja ya chakula itaingia na shilingi ngapi. Alafu utafanya hesabu hizo, utalinganisha na uchanganyaji wako ama chakula unachotumia. Ukiona cha kwangu mimi ni cha gharama zaidi, basi endelea na cha kwako ama endelea na namna unayofanya wewe. Twende sasa moja kwa moja tukaangalie bei za vitu hapa. Namba moja pale ni pumba ya mchele kilo 30 kwa shilingi 5,000. Namba mbili ni pumba ya mahindi kilo 20 kwa shilingi 10,000. Namba tatu ni mahindi paraza kilo 30 kwa shilingi 18,000. Hii 18 ni pamoja na shilingi 3,000 kwa ajili ya kuparaza mahindi kwenye mashine, kwa sababu bei ya mahindi kwa sasa kwa hapa kwetu kilo moja ya mahindi ni shilingi 500, mara kilo 30 ni 15,000, 3,000 ni kwa ajili ya kuparaza. Namba nne ni mashudu ya alizeti kilo 20 kwa 16,000. Kilo 20 ni 15,000 kwa bei ya sasa hapa kwetu, 1,000 ni ya kusaga kwenye mashine. Namba tano ni poladi. Hii poladi inatokana na ngano. Hii poladi inatokana na ngano kilo 8 kwa shilingi 8,000. Namba sita ni dagaa au vumbi la dagaa kilo 3. Hapa mbele imeandika sado, kama ni uduvi. Kama utakosa ule unga wa dagaa unaweza ukatumia uduvi, ambayo kilo 3 ni sawa na sado 3, maana sado moja inakuwa ni kilo moja tu, kilo 3. Na nilitangulia kusema kwenye klipu niliyorusha kwamba hapa dagaa nimeweka kidogo sana au uduvi ni kidogo, kwa sababu hawa kuku ambao nilikuwa nawatengenezea chakula hiki ni wakubwa tayari, ni wakuvuna, yaani tayari nilishaanza kuwauza, hawahitaji tena protini nyingi zaidi, ni vitu vya wanga kwa ajili ya kuongeza tu uzito. Lakini wangekuwa ni faranga wadogo ama ni kuku ambao bado wanakuwa au kuku wanaotaga, lazima dagaa uzidishe ili waweze kutaga vizuri. Kwa hiyo hapa niliweka kilo 3 ambayo ni sawa na shilingi 9,000. Alafu namba 7 ni premix. Hii premix ni ya layers, sio ya broiler, ambayo ni sawa na kilo 2 ambayo inauzwa shilingi 3,000. Ila hapa tuliweka kilo 1.5 kwa sababu ya chakula chenyewe kilikuwa sio kilo 200, kwa sababu ule mfuko mmoja wa premix wa kilo 2 tunachanganya chakula kilo 200. Kwa sababu kilo zenyewe hazijafika 200, ndio maana nikaweka kilo na nusu, lakini kwenye bei nimeweka 3,000 ambayo ndio bei ya mfuko mzima ama ile paketi ambayo ni ya kilo 2. Namba 8 inafuata DCP ambayo ni madini kilo 1 ambayo ni shilingi 3,000 pia. Halafu inafuata mifupa ya kusaga Kilo 2 ni shilingi 2000. Alafu inafuata chokaa ya mifugo kilo 2 sawa na shilingi 1000. Alafu mchanga kilo 5. Hapa nimeweka deshi kwa sababu mchanga sijanunua, nimechukua tu ule mchanga ambao nautumia kwa shughuli za ujenzi, kwa hiyo sijanunua, kwa hiyo sijaweka bei. Mwisho nimeweka chumvi nusu kilo kwa shilingi 500. Kwenye klipu niliyorusha hii sikuweka chumvi. Kwa nini? Kwa sababu vumbi la dagaa ama uduvi niliotumia ulikuwa na chumvi nyingi, kwa hiyo ndio maana sikuongezea chumvi. Lakini kama utatumia dagaa ambao hawana chumvi chumvi nyingi, lazima uweke ngaa nusu kilo ya chumvi kwenye huo mchanganyiko. Sasa jumla ya listi ya vitu vyote hivi hesabu yake inakuja ni shilingi 75,500. 75,500. Sasa ukichukua hii 75,500, ukija hapa ukijumlisha jumla ya kilo, utakuta hapa tuna kilo 123. Ukichukua 75,000 ukigawanya kwa kilo 123 unapata kilo moja imeingia na shilingi 613 na senti kidogo. Narudia, kilo moja ya chakula ni shilingi 613 na senti kidogo. Hebu angalia chakula unachotumia wewe, unanunua shilingi ngapi, au mchanganyiko unaotengeneza wewe kilo moja ya chakula inaingia na shilingi ngapi? Ukiona ni rahisi kuliko ya kwangu mimi, endelea na ya kwako. Lakini kama ni ghali kuliko hii, nakushauri kama kule uliko unaweza ukapata hivi vitu kwa bei rafiki, tengeneza huu mchanganyiko, ni mzuri sana, nimeutumia, kuku wangu wanaenda vizuri sana na wanakuwa na uzito mzuri, hasa wale naouza kwa ajili ya nyama wanakuwa na uzito mzuri. Ndio hii niliyoirusha kipindi fulani, nikasema kwamba kuku wanapomaliza miezi 3 tangu kuzaliwa, miezi 3 ikiisha tayari wana kilo 3 mpaka kilo 3.5. Wakienda mpaka miezi 4, jogoo anakuwa na kilo 5 mpaka kilo 6. Mtetea anakuwa na kilo 4 hadi kilo 4.5. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe tu utaamua mwenyewe jinsi unavyotaka, lakini kwa leo nimeona nirushe hii ili uweze kuangalia, nikupe bei zake uweze kulinganisha na ile unayotumia wewe. Mungu akubariki sana. Karibu tuendelee kujifunza, karibu tuendelee kufuga, karibu tuendelee kutengeneza mitego ya fedha. Siku itakayofuata nitaleta pia hesabu kwa ajili ya kile chakula cha mayai ambacho unaweza ukawapa kuku hao kwa ajili ya mayai. Na kama wewe hufugi hawa kuku chotara, kama unafuga layers au wale kuku wa mayai, wale kuna tofauti kidogo na hawa kuku chotara. Kuku chotara hawa tunaofuga ni kienyeji iliyoboreshwa. Kwa hiyo hawa yani hawasumbui sana. Dagaa hata kama sio nyingi sana watataga, lakini layers ukipunja dagaa, ukiweka kilo 5 za dagaa ama 3, maana ile clip ya pili niliweka kilo 5 kwenye chakula kile cha mayai, utagaji utakuwa sio mzuri. Kwa layers inatakiwa angalau iwe kilo 10 za dagaa kwa mchanganyiko wa kilo 100 ama hii kilo 120. Mungu wa mbinguni akubariki. Tutaendelea kushirikishana. Hebu subscribe hapo chini, alafu tuma komenti zako au uzoefu ulio nao wewe ili kujenga wengine. Hata mimi pia ninahitaji pia mchango wa mawazo, nahitaji pia kuelekezwa. Nawezekana kuna mahali mimi sijui, ninafikiri hapa nimefika, kumbe wewe mwenzangu una namna nyingine ambayo ni nafuu zaidi, ambayo inaweza ikaleta faida nzuri katika masuala haya ya ufugaji. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Karibuni sana tuendelee kujifunza, na karibuni sana tuendelee kutengeneza mitego ya fedha. Barikiwa na Bwana.